Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunatenda kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na maoni ya watu kwenda kwa mwanadada FAHYMA. Watu wengi hapa wanamuonya FAHYMA kwamba asilete tena malingo ambayo alikuwepo nayo mwanzoni, kipindi kile ambacho alipokuwa na RAYVANNY akaanza kujidai, mara watu wa Tanga huwa hawaachwi, mara yeye ni mzuri, mara yeye si ni nini. Na hii imekuja ni baada tu ya mwanadada FAHYMA kuwa ameposti picha yake alafu akajiita yeye ni mke au ni Mrs RAYVANNY, yeye ni Mrs Chui. Kwa hicho kitu wataalamu wa mambo wameenda mbali wakisema kwamba kuzaa na mwanaume isikufanye wewe ukajiona wewe tayari umeshafunga naye ndoa, kwa sababu wapo wanawake wazuri ambao washawahi kuzaa. Wakamtolea mfano Tanasha Donna Oketch, wakamtolea mfano Zari the Boss Lady, wakamtolea mfano Hamisa Mobetto. Wamezaa na Diamond, lakini Diamond hakuwahi kufikiria hata kuja kuishi nao hata siku na moja. Kwa maana yake hata wewe usianze kujiita eti wewe ni Mrs RAYVANNY eti kwa sababu tumerudiana halafu umezaa mtoto. Hicho kitu sio cha kujiaminisha. Wanaume wanabadilika sana. Ndio maana kipindi cha nyuma licha kuwa ulikuwa umezaa naye, lakini mwisho wa siku alikuja akakuacha na akaenda kwa FAHYMA, na akaenda kwa Paula. Kwa hiyo FAHYMA, tunaomba usijikute unajua sana kujimwambafai ukaanza kurusha vijembe kwenda kwa Paula, ukihisi labda unamkomoa. Wanaume si wa aina hiyo, wanaume hawaaminiki. Leo yuko hivyo, kesho anabadilisha, anaenda kufanya kitu kingine cha ajabu. Kikweli kitu ambacho kwa upande wake huyu shabiki anasema kwamba sio kizuri. Wewe acha kujimwambafai, tulia kabisa, wala usilete mbwembwe nyingi kwenye haya mahusiano yako ambayo umerudisha matapishi. Unasema kwamba umeanza kulinga sasa, unamrusha roho Paula, angalia lakini dogo haujafunga ndoa, usijiite Mrs kwa sababu hata kuchumbiwa bado tu, kuzaa sio ndoa. Kamuulize Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna Oketch, vile vile Hamisa Mobetto, yaliyowakuta ni yapi? Kuzaa na mwanaume sio guarantee ya wewe kujiita ni mke halali wa huyo mwanaume. Please kuwa makini sana. Wanasema kwamba au wamuulize Faiza, hao wote mbali kote huko. Kwanza kwenda South Africa kumuuliza Zari ni mbali, au kwenda Kenya kumuuliza Tanasha ni mbali. Amuulize Faiza Ali na Hamisa Mobetto, leo wako wapi? Wamebaki tu kupayuka kwenye mitandao ya kijamii, lakini hawana mbele wala nyuma. Mwanaume sio wa kujidai naye hata siku moja. Wanasema na mwanaume sio wa kuamini kabisa, atabadilisha mboga, ipo siku atanogewa tena, ataendelea kurudi kule kule ambako ameshakuzoea kwenda kudanga. Wanasema kwamba Wakenya wanasema akasikie vibaya huko kwenu. Wanasema mimi nampenda sana Paula, ila basi tu huyu binti kwa sababu ni mvumilivu, RAYVANNY ameamua kurudi kwake. Wanasema kwani maana ya ndoa ni nini? Au yale makaratasi ndio unayoongelea? Ikiwa wanaishi pamoja kwa kuridhiana tayari hiyo ni ndoa tosha, Mrs. No, nadhani utakuwa umenielewa. Wanasema kwamba it is very simple to go her page huku. Okay. Wanasema Mrs. Chui yupi tena, mbona hatujaona ndoa? Wanasema kwamba hakuna ndoa ya kihivyo, hata Qur'an na Biblia havijaruhusu hayo. Yeye ni chui, yeye na chui ni wapenzi na hata sio wachumba kwa sababu hawajachumbiana. Kwa hiyo huyu asijiite ni Mrs. Chui kwa sababu hakuna ndoa yoyote. Wanasema kwa hiyo kama unampenda Paula tukusaidieje? Kwa mfano hapa ni kwenye peji ya FAHYMA. Nenda kwa Paula ka comment kule, acha ujinga, unatuletea kero sisi kwenye peji yetu ya Instagram hapa kwa FAHYMA. Hatukutaki, hatutaki shobo za kijinga sisi. Ni mashabiki wa FAHYMA, tuko hapa tu. Wanasema kwamba he, mna force tena Tanga atoki boya, malaya kaachwa mwacho wa 4G. Unazuga Mario alikuwa wapi kusema siku zote mpaka aone watu wako busy na penzi lao jipya. Wanasema kwamba pole my dear, hakuna mwanaume wa mwanamke moja. Halafu hilo jina la malaya naona hapo anatukanana kweli kweli. Wasema ndo hayo sasa ni kumegwa na kuachwa, atatumika tu na kuachwa tena. Wewe FAHYMA usijikute ni keki, usijikute ni mwanamke mzuri wakati watu wanasema kabisa wewe ndo ulibembeleza RAYVANNY akurudie. Kwa hiyo siku tena akiamua kukuacha atakuacha, labda kama umeacha tabia zako zile ambazo zilikufanya mwanzoni akawa amekutupilia mbali. So you have to be care next time ili uweze kushinda mechi zako, unless otherwise utaenda kuachwa tena na bila huruma. Huyu anasema kwamba kadada kazuri ila hakana nyota, shoga yangu na roho ya paka. Hivi matukio yote yale leo unajitapa, kwa hiyo umekosa mwanaume wa maana.
hadi unarudi kwa RAYVANNY. Kiukweli mwanaume alikuumiza, lakini bado tu unakuwa na moyo wa kumtaka. Hivyo wanawake wengine mnakuwa mnajifunza wapi jamani? Mimi kwa kweli siwezi. Hata kama una pesa kiasi gani, una uzuri kiasi gani, kama uliwahi kuniumiza kwa kunidhalilisha kwa mitandao ya kijamii na dunia nzima ikajua wewe umeniacha, siwezi kujirudisha kwako na kuanza kujimwambafai kwenye mitandao ya kijamii. Wasema the beauty is a beautifying. Wasema kwamba tamba FAHYMA, tamba mama. Wasema Mrs. Chui ni moja tu hapa mjini, hata kama akisema nini, wewe ndo Mrs. Chui no matter what. Wasema beauty itself. Wanasema kwamba huyu anasemaje huyu? Anasema kwamba nampenda sana ni Mrs. Chui hata msemeje. Wanasema kwamba so cute. Wanasema kwamba Mrs. Chui kweli mdada mzuri kichwani madudu tu. Wanasema kwamba mzuri hadi anakera, kumekucha jamani. Wasema umerudiana na Mr. Chui, naona maisha yako yamerudi kwenye photoshoot. Mganga ulienda kwa sasa hivi basi hajakudanganya, yuko vizuri sana, mshikilie hapo hapo. Wasema kama ungekuwa malaika tungekoma. Wasema wifi yetu wa dunia kote, hata Filipino wanakujua wewe ndo Mrs. Chui, wewe ni mzuri sana. Wasema wadada tujifunze kwa FAHYMA, tusiwe na shobo na wanaume za watu. Wasema kwamba amkeni, amkeni, amkeni nyie, Ramadhani ni nyepesi, mchawi bando tu. Mrs. Chui original kabisa, nyie hadi raha rasmi leo ni umejiita Mrs. Chui, raha sana najisikia mie. FAHYMA nilikupenda sana mpaka leo nakupenda mpaka haiba. FAHYMA wewe ni hatari, Mungu akulinde pamoja na mpenzi wako RAYVANNY. Mungu awape maisha marefu muweze kudumu na msije kuachana tena. Wasi kwamba aluke apae akitua unaye. FAHYMA wewe kweli ni king'ang'anizi, sijawahi kuona. Kweli watu wa Tanga hawaachwi. Wasema unampenda RAYVANNY kweli, jana tu ushaanza kujiita Mrs. Chui. Hakika RAYVANNY unampenda sana, unampenda mpaka na mimi nimeona unampenda kweli kweli. Hongera sana kwa kweli. FAHYMA umeupiga mwingi, kama ni kupiga mwingi basi umeupiga mwingi sana bwana. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani wewe comment yako chini hapo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly. Kazi yangu kubwa mimi ni kusogeza taarifa zote ambazo kila siku sisi tunakuwa tunapita nazo. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukia makingo unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kila muda kila wakati wewe unapata taarifa zote hizi ambazo tunakusogezea kwa wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa more info zaidi na zaidi.